KTN Leo na Ali Manzu.
Mtazamaji, ni siku ya Jumanne, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Katika siku ya leo, taarifa ambayo bado zimepewa kipaumbele ni mauaji ya Mandera ya Wakenya 28. Kumetolewa hisia mbalimbali kando na Wakenya wengine kuamua kuingia barabarani na kupaza hisia zao. Hebu tuanze na vidokezo. Wafanyikazi wa mashirika mbalimbali wakimbilia usalama katika kambi ya kijeshi ya Mandera wakitaka kuondoka sehemu hiyo. Chini ya kauli mbiu ya tumechoka, Wakenya waandamana wakishinikiza kufutwa kazi kwa wakuu wa idara za usalama. Fahali 40 kuwa kitoweo kwenye mazishi ya seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang'. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Mamia ya Wakenya wasio wenyeji kutoka Mandera ama kaunti ya Mandera na wafanyikazi katika eneo hilo wamefurika katika kambi ya jeshi ya Mandera wakishinikiza kufadhiliwa kuondoka ama kusaidiwa kuondoka mjini humo. Wakenya hao wanasema kuwa wanahofia kuuawa wakati wowote. Pia vile vile mkuu wa utumishi wa umma ambaye pia ni msimamizi wa afisi ya Rais Joseph Kinyua aliweza kupata fursa na kuzuru kaunti hiyo mapema hii leo na kukutana na gavana Ali Roba na mmoja wa makamanda wa jeshi Joseph Kasaonaki wa huku Kinyua amehusika katika juhudi za kuwarai Wakenya hao zaidi ya 310 kuipa serikali muda ili iweze kushughulikia swala la usalama wa Mandera. Hata hivyo, viongozi hao wameshindwa kuwashawishi Wakenya hao na kulazimika kufanya kikao faraghani. Miongoni mwa Wakenya hao ni akina mama na vile vile watoto, na sasa wamedai kupokea vitisho vya shambulizi jipya dhidi ya Wakenya wasio wenyeji kutoka sehemu hiyo. Mtazamaji, basi ndio maana kwenye kauli yako leo tunaingia vile vile kuhusisha kwa mara nyingine, ikiwa mada kuu ni hili swala la mauaji ya Mandera. Je, waunga mkono hatua ya watumishi wa umma kutaka kuondoka kaunti ya Mandera? Mtazamaji, kushiriki ni rahisi. Je, waunga mkono hatua ya watumishi wa umma kutaka kuondoka katika kaunti ya Mandera? Kushiriki ni rahisi. Jibu lako na alianza na ndio au la, ufuatilizie na maelezo mafupi tu, bila kusahau kutuelezea unatuandikia kutoka wapi kwa nambari 22155. Nambari ni 22155. Vile vile unaweza kushiriki kwenye mtandao wa kijamii kupitia @KTN Leo ama @KTNKenya, bila kusahau @AliManzu, na tutaweza kupaza baadhi ya hisia zenu katika mjadala huu. Tukiendelea na taarifa nyingine, hapa jijini Nairobi, mashirika ya jamii yakishirikiana na wanasiasa yameongoza umati kuandamana hadi katika afisi ya rais ili kushinikiza kufutwa kazi kwa wakuu wa usalama. Mashirika hayo yanasema juhudi za serikali za kuhakikishia usalama wa raia zinalemazwa na maafisa katika idara ya usalama wasiowajibika. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Nyimbo na maombi yanayotoa kilio cha kutaka usalama uimarishwe nchini zilitanda nje ya afisi ya Rais Uhuru Kenyatta.
Mungu wa Kimayo, tumekuja mbele yako kuomba amani.
Maombi ambayo yametolewa mara kwa mara Wakenya wanapopoteza maisha.
Maisha, watu wanakufa, mko hapa mnafurahia.
Tukio la hivi punde Mandera likiwashinikiza zaidi wananchi kupaaza sauti zao kwa wanaostahili.
This country is not safe for anyone. We are not safe wherever we go.
If it has been hard for them like to protect us, then they should give us like fair arms to protect ourselves.
Misalaba waliobeba imetumika kama ishara ya wale waliouawa kinyama na washukiwa wa ugaidi.
Kisa ambacho waandamanaji wanahisi kingeepukwa kama rais angetimiza ahadi alizotoa mwaka jana.
After Westgate, he told us that he was going to look into the security situation of the country, leaving no stone unturned, and he will make sure that he give all Kenyans security. He has not done that.
Japo sio mara ya kwanza kwa maandamano ya aina hii kufanyika, waandamanaji wanaimani kuwa kilio chao kitasikizwa na kutulizwa.
The struggle is a process, it's not an event. So even if we come here today and we shout and we shout, and they ignore us, they heard us.
Kimaiyo must go. Ole Lenku must go. We are saying Muhoro, Ndegwa Muhoro must go. And Kamweru must go. These are the top security officers who are not delivering. If it doesn't change, then it reminds me of a saying in my community where the hyena told the stone that I have told you, although you are not responding, but you have heard.
Na sasa ni muda tu ndio utakaotoa jawabu la maswali ya Wakenya kuhusu mabadiliko wanayolilia. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Kwingineko, swala kwamba magaidi wamekuwa wakishambulia Wakenya wasio Waislamu ili kuanzisha uhasama wa kidini nchini limeibuka tena, huku viongozi wa makanisa wakitoa wito kwa viongozi wa Kiislamu kujitokeza na kulaani vikali njama aina hiyo. Wakati huo huo, tume ya uwiano nchini NCIC imekosoa vyama vya walimu na madaktari kwa kuwataka wanachama wao kuondoka Mandera. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Huku familia za Wakenya 28 zikiendelea kuomboleza kwa kuwapoteza wapendwa wao, muungano wa makanisa ya Kiinjilisti umetoa wito kwa viongozi wa Kiislamu kujitokeza na kulaani mauaji ya Mandera ambayo wanasema yalinuia kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya dini.
Let's join our hands together because our enemies want to divide us, but we will not allow that to happen.
Viongozi hao pia wameitaka serikali kutegua kitendawili cha waliotekeleza mauaji hayo.
Were these murderous Kenyans, if they are foreigners, how did they enter into the country?
Hata hivyo, wana mtazamo tofauti kuhusu shinikizo la kujiuzulu kwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku na inspekta mkuu David Kimaiyo.
Our proposal would be that Parliament does due diligence so that now we know that the matter now is in the hands of the president.
Huku hayo yakijiri, tume ya uwiano na utangamano NCIC imetilia dosari hatua za vyama vya walimu KNUT na madaktari KMPDU kuwataka wanachama wao kuondoka katika kaunti ya Mandera.
Trade unions na viongozi wengine wa Kenya, hiyo sio njia ya kwenda. Njia hiyo tunapatia wale ushindi.
Siku mbili zilizopita, makatibu wa KNUT na KMPDU walitoa wito kwa walimu na madaktari wasio wenyeji wa Mandera kuondoka katika eneo hilo hadi serikali wahakikishie usalama. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, kinachoendelea kaskazini mashariki mwa Kenya na sehemu nyingine kimetambuliwa ama kimetambulika kuwa kitendo cha magaidi kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya dini. Lakini si kwa wasichana hawa wawili kutoka imani tofauti ambao wana ulemavu wa kusikia, waliokuja pamoja na mbinu ya kutangamana kwa kila wafanyalo katika hali ya kupiga vita jitihada za magaidi. Hamza Yusuf anaarifu kwa kina.
Mauaji ya Wakenya 28 yaliyotekelezwa na kundi la Al-Shabaab kule Mandera yamekuwa gumzo la wiki hii, hasa katika vyombo vya habari na hata kwenye mitandao ya kijamii. Kitendo hicho cha kikatili na cha kuogofya kimetajwa kuwa lengo la kugawanya taifa kwa misingi ya kidini. Hebu tizama jinsi Hadija Nur na Mary Wambui, wasichana wenye umri mdogo, wanavyopendana licha ya kuwa wana dini tofauti. Wawili hawa walizaliwa na ulemavu wa kutosikia. Hadija Nur ni mzaliwa wa Wajir na Wambui ni mzaliwa wa eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega. Walipatana kwenye kongamano la viziwi lililoandaliwa mjini Mombasa mwaka 2011 na tangu wakati huo wamekuwa wandani wa chanda na pete.
Tukaenda mahali kunaitwa Likoni.
Tukafika Likoni ndio kulikuwa na tamasha za michezo. Tukiwa pale tu kule mahali pa kulala, unajulishwa mahali pa kulala, tukawa tunagawanywa watu tofauti, ndio nikapatana na Wamboi mwenzangu hapa.
Ili kufanikisha uhusiano wao, Wamboi huvaa mavazi ya Kiislamu naye Hadija hufanya vivyo hivyo. Wao hujadili mambo mbalimbali yanayohusu licha ya kusaidiana wakati ambapo jambo la dharura linapotokea.
So mi huenda namtembelea na yeye ananitembelea, so wazazi wote wanajuana na tunapendana, kwa hivyo hatuna shida na wazazi, wametukubali vile tulivyo.
Hadija ananisimulia kuwa alikumbana na wakati mgumu maishani kutokana na mazingira aliyokulia ya Wajir, mbali na kukabiliwa na unyanyapaa ikiwemo kukejeliwa kutokana na ulemavu wake.
Mtu akijaribu kuniongelesha wanaona sirudishi, siongei. Sasa wanauliza, huyu kweli ataweza kwenda shule kweli? Wanajaribu kuniongelesha na kuwa hawajui lugha ya ishara, inakuwa ni ngumu.
Wote hawa walimaliza shule mwaka huu na wanasubiri matokeo ya mtihani ya kitaifa. Bila shaka ni mfano mzuri wa kuiga iwapo Mariam Wamboi na Hadija Nur wameweza kutangamana na kufanya jambo lolote kwa pamoja, kwa nini tuwapatie maadui nafasi ya kututenganisha kama taifa? Hamza Yusuf, KTN Leo, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.
Na mtazamaji, basi tuendelee na taarifa nyingine ambazo ziliweza kutengeneza siku hii ya leo. Takriban naam, taarifa ni kutoka kule Mbita ambako tunaarifiwa kuwa taarifa kutoka Homa Bay zinaarifu kwamba maandalizi ya mazishi ya mwenda zake seneta wa kaunti hiyo Otieno Kajwang' yanaelekea kukamilika, huku ikiarifiwa kwamba mazishi hayo huenda yakapewa taadhima ya kitaifa. Seneta huyo alifariki wiki iliyopita hapa jijini Nairobi. Mhariri wetu wa eneo la Nyanza Frank Otieno ametembelea boma la Kajwang' katika kijiji cha Waondo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Trekta linafanya maandalizi kwenye eneo la maegesho ya magari ya waombolezaji ambao wanatazamiwa kufika kwa mamia kwenye mazishi ya marehemu Otieno Kajwang'. Kwa mujibu wa naibu chifu wa kata ya Waondo Jacob Oreng, idadi ya wageni wanaotarajiwa ni kubwa, hivyo basi eneo hili lililopo mkabala wa boma la marehemu limetengewa shughuli hiyo.
Here is a Waondo Youth Polytechnic field ground where vehicles are going to be parked.
Gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti amekuwa na mkutano maalum hivi leo na viongozi wa kaunti pamoja na viongozi wa dini kwenye mipangilio maalum ya kuhakikisha kwamba mazishi hayo hapo Ijumaa wiki hii yanakuwa ya hadhi na taadhima.
So what we are doing here is to make arrangement, and home is all set. We are set to go.
Nyumbani kwake Seneta Kajwang' kaburi linaandaliwa. Hata hivyo, pameibuka swala kwamba lilikuwa finyu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa naibu mwenyekiti wa kamati andalizi hapa nyumbani Benson Oswago, ilibidi lipanuliwe. Na kama ada kwenye msiba wa mtu wa heshima, mifugo kadhaa watachinjwa ili kuwalisha maelfu ya waombolezaji.
We are going to slaughter the bulls the way you have seen. I hope you have seen them there. Talking about the number that up to now we have around 20, which have been brought here, and part of them are supported by the county government.
Michael Nyakwamba binamuye Seneta Kajwang' amewasihi vijana watakaofika kwenye mazishi kudumisha amani. Mipango ya mazishi inaendelea kukamilika katika kijiji cha Waondo hapa katika kaunti ya Homa Bay atakapolazwa marehemu Gerard Otieno Kajwang', seneta wa kwanza wa kaunti ya Homa Bay, katika safari yake ya mwisho. Frank Otieno, KTN Leo, Waondo, Homa Bay.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Vile vile asante sana kwa wote ambao wanaendelea kushirikiana nasi kutoa maoni yao kuambatana na swala hili ambalo tunalojadili siku ya leo. Kauli yako yani, tunasema je, waunga mkono hatua ya watumishi wa umma kutaka kuondoka Mandera? Kauli zenu naona zinaendelea kuingia kwenye ratili za kauli yako. Niko na Kwaba Steve hapa anasema yuko maeneo ya KU, kama hamna usalama na serikali haijawaahidi usalama, hawana budi ila kutoka Mandera. Asante sana. Mageto Elijah vile vile anasema ndio, hamna anayeweza kufanya kazi bila uhai, waondolewe hadi usalama urejee. Alafu ameweka alama ya reli ama hashtag mauaji Mandera. Mtazamaji, Tupate kamusi ya leo, alafu nitarudi na taarifa zaidi, na vile vile tutaendelea tu kufuatilia maoni yenu hapa.
Uhasama, hali ya mtu kufarikiana na mwingine. Uadui. Mfano katika sentensi: wakazi wa Mandera wametakiwa kushirikiana na kuondoa aina yoyote ya uhasama kati yao.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Takriban wakimbizi 300 wanaoishi eneo la Nyeri wamefululiza hii leo hadi katika afisi ya kamishna wa kaunti Michael Ole Tialala kulalamikia hali yao ya maisha. Wakimbizi hao wamedai kuwa walitoka pande mbalimbali kama vile sehemu za Molo, Eldoret, Nakuru na Burnt Forest na kufikia sasa hawawezi kurejea sehemu walizotoka. Wamedai kuwa wamesahaulika kwa sababu ya kuishi na jamaa na marafiki tangu kufukuzwa makwao mwaka 2008 na sasa wanakashifu hatua ya serikali ya kudinda kuwatambua kama wakimbizi halali. Kupitia kwa kiongozi wao Peter Gitahi, wanasema hawajawahi kupokea pesa zozote hata zile za kwanza.
Before walikuwa wanasema sisi sio genuine, wameconfirm hata na Nairobi na tuko kwa register za serikali. Tunashindwa kwa nini sisi hatushughulikii kama wale wengine? Tukienda kwa mahospitali ukisikika wewe ni IDP hatushughulikiwi, hata masomo wengi wanafukuzwa.
Tutoke kaunti ya Nyeri mtazamaji, tuelekee kaunti jirani tu ya Nakuru ambako kumekuwa na hali ya vuta nikuvute katika bunge la kaunti ya Nakuru mapema hii leo pale kamati ya afya ilipowazuia wanahabari kuhudhuria kikao cha kuwahoji baadhi ya maafisa wa afya kuhusiana na ufujaji wa shilingi milioni 6. Fedha hizo zinadaiwa kutolewa na serikali kuu kwa lengo la kuimarisha hospitali kuu ya kaunti mjini Nakuru. Kamche Menza anaarifu.
Ni katika lango hili ambapo wanahabari walifungiwa nje ili wasifuatilie kikao hicho cha kamati ya afya. Kamati hiyo ilikuwa imewaita maafisa wakuu wa afya wakiongozwa na afisa mkuu Dr. Samuel Mwaura kuangazia madai ya utumiaji visivyo wa shilingi milioni 624 zilizotolewa mwaka jana.
Let's first of all get the rules of the assembly are very clear about members of the press.
Hata hivyo, baada ya muda, karani wa bunge hilo Joseph Malinda aliingilia kati na wanahabari wakaruhusiwa kuingia. Hata hivyo, walifurushwa tena na wawakilishi wa wadi kwa madai kwamba watatoa habari za kupotosha kwa kuwa masuala yaliyokuwa yakijadiliwa yalikuwa nyeti.
Refuse to have the media in the house, but what I'm saying, due to the sensitivity of the matter, yes, and we need to also exercise our freedom in the committee. So their presence kind of makes us also become wary of what you're going to ask, because the next thing you know, they know how to write things the other way.
To protect the integrity of the people we are talking to, so that we can get all the information that we need. We don't need the press.
Baadhi ya wawakilishi walijaribu kuwatetea wanahabari.
But according to the standing order, they have a right to be here. That's a constitutional right. Yeah. Yes. You cannot stop. Even any member of this county can come and listen to this discussion.
Madai ya ufujaji wa fedha yalitolewa na baadhi ya wabunge wa kaunti ya Nakuru wakidai kuwa takriban shilingi milioni 500 hazijulikani jinsi zilivyotumika. Kamche Menza, KTN, Nakuru.
Soko la hisa linaletwa kwako na KCB Home Loans.
We got 105% mortgage from KCB.
It covered all our costs. Deposit, legal fees, duty, everything.
We've seen an apartment, but go to KCB.
KTN Leo Michezo.
Karibu tena mtazamaji. Kampuni inayosimamia ligi kuu humu nchini imeshika kidete kwamba hawapo tayari kwa ligi ya timu 18. Shirikisho la soka nchini lilidokeza hapo awali kwamba msimu ujao utakuwa na timu 18 badala ya 16 kama ilivyokuwa jambo linaloonekana la kupendelewa na baadhi ya washikadau hususan katika soka nchini.
Mzozo unazidi kutokota baina ya shirikisho la soka nchini FKF na ligi kuu. FKF inasisitiza kwamba lazima ligi hiyo msimu ujao iwe na timu 18.
We feel strongly as a federation that we have to increase the number of teams in the Kenyan Premier League from 16 to 18.
Njia zingine za kukuza soka nchini, pengine tuangalie ligi ambayo iko chini ya KPL na tuangalie iko aje, tunaweza ifanya pia hiyo iwe ligi ya kusisimua kama ile ya KPL na timu zijivunie kucheza katika ligi hiyo. So tunafaa tuwe na ligi kadhaa ambazo zinavutia timu kucheza na hiyo ni moja ya njia ambazo ya kukuza soka hapa nchini.
Hii leo ligi kuu ilituma rafa kwa vyombo vya habari wakisisitiza kwamba kamwe hawako tayari kuendesha ligi ya timu 18. KPL imesema kwamba kupanda na kushusha daraja ni shughuli inayofaa kusimamiwa na ligi kuu na shirikisho inakiuka sheria hii. Kulingana na Harold Ndege, mchezaji wa zamani wa soka hapa nchini, timu 18 itapoteza ladha ya ligi kuu.
Ukiongeza timu zingine mbili kwenye ligi kuu ya taifa, inamaanisha ile pesa hizi timu huwa zinachukua kutoka KPL itapungua, na timu mingi hapa zinahangaika sana.
Aidha, wengi wanahisi kwamba itakuwa gharama kubwa kwa vilabu ambavyo bado vinachechemea kifedha. Hassan Juma, KTN Michezo.
Kwingineko, timu ama kocha wa timu ya taifa ya raga kwa wachezaji 7 kila upande Paul True anatarajiwa kutaja kikosi kitakachoiwakilisha Kenya katika mkondo wa pili wa msururu wa dunia ya Dubai mapema mwezi ujao. Kocha True alipata wakati wa kutazama wachezaji wote kwenye mazoezi mapema hii leo katika uwanja wa Jamhuri mbele ya zoezi la kukitaja kikosi hapo kesho asubuhi katika makao makuu ya shirikisho la raga nchini. Duru zimearifu KTN kuwa kuna uwezekano mkubwa kocha huyo atamjumuisha ama atawajumuisha wachezaji chipukizi kama ilivyokuwa kwenye mkondo wa kwanza wa msururu wa Gold Coast nchini Australia mwezi wa Oktoba. Kenya iko katika kundi la cha pamoja na Uingereza, Australia na Marekani.
And some of them will be going into only a second tournament or third tournament. So it is going to be tough. I mean, especially against teams like Australia, England, and obviously the USA in our last encounter. But I think, you know, I think we're happy with the progress. The players, you know, you can see, I mean, a couple of drop balls, but I mean, I think it's just a bit of nerves.
Shughuli ya klabu ya wanabenki ya Kenya Commercial ya kutafuta wachezaji wapya imezaa matunda. Kocha Rishadi Shedu amethibitisha kuwa washambulizi wawili Christian Amuel na James Liuka wamefurahisha kamati kuu ya kiufundi na watakuwa kwenye kikosi kipya cha klabu hiyo msimu ujao. Wawili hao waliridhisha kwenye zoezi la ambalo lilianza jana katika uwanja wa klabu hiyo ulioko katika eneo la Ruaraka. Liuka ni mtoto wa kwanza wa aliyekuwa kocha wa klabu ya Nakuru All Stars Nick Yahama. Wakati huo huo, wachezaji watatu kutoka klabu ya Tusker watajiunga na KCB kwa njia ya mkopo msimu ujao. Wachezaji wa kitengo cha ulinzi Mark Odhiambo, Joshua Oyo wa kiungo cha kati na vile vile mshambulizi Rogers Omondi wataichezea KCB kwa msimu mmoja. Mkufunzi Shedu anatafuta wachezaji 8 kabla ya msimu wa mwaka 2005 kuanza.
KTN Leo Michezo.
Na mtazamaji, basi kwenye swali la kauli yako tulikuwa tunakuuliza, je, waunga mkono hatua ya watumishi wa umma kutaka kuondoka Mandera? Matokeo yenu tumeyapata, ambapo 77% ya Wakenya kupitia SMS wanasema ndio na 23% wanasema la. Huyu anasema hapa la, mwanafunzi ni elimu, elimu ni kitu cha maana na usalama uboreshwe vizuri. Asante sana. Na mwingine anasema kama serikali itatoa ndege izungushe kila mahali, Watakaa, lakini kama hakuna ni afadhali watoke. Asanteni sana kwa maoni yenu ambayo huwa mara nyingi ndio wanasaidia katika kuendeleza taarifa za KTN Leo, manake tuna uhakika kwamba unatazama. Nite Alimanzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba hapo kesho. Kwa heri.